Na mtazamaji wa Super TV, nipo hapa na Kigelegele pamoja na shabiki wa Simba Sports Club. Baada ya mchezo wameweza kukutana na kuongea maneno mbalimbali. Kigelegele anajisikiaje baada ya matokeo?
Mimi niseme anajisikia, sijui anajisikiaje, maana nisije nikausemea moyo. Kaka, unajisikiaje?
Bana, ndo matokeo.
Okay.
Nasikia ndo mambo yametokea hayo. Ndo mpira, tunashukuru Mungu.
Sasa ndugu yangu, asante, asante sana.
Ah, hii sio hii.
Alafu vipi tena wameshachanganyikiwa hadi simu maskini da.
Ya simu.
Halo maskini da.
Oya.
Oya simu hii hapa da, halo da.
Sio hii.
Jamani.
Maskini bana, yamemkuta makubwa.
Hii hapa hii.
Tena mama yangu. Unaona ni kawaida tu, hii hali ya kawaida tu, kawaida.
Oya poa. Hamna.
Haya, hata sisi tulikuwa tunasahau mpaka jezi, tunasahau mpaka gari, nilisahau kule Dodo. Nilisahau mpaka dedi mpira. Si unajua mimi kwa natembea na mpira nikausahau kule Kigoma. Bwana, unajua wanasema hivi kipato huleta majivuno. Kwa hiyo mimi leo nimepata, wewe unaugulia. Na raha ya ushabiki ndugu yangu ni kwamba wewe unapopatikana unanipa nafasi, mimi natamba kama mtani wako, na mimi ninapopatikana ninakupa nafasi na unatamba kama mtani wangu. Utani sio uadui, utani sio uhasama ndugu yangu. Sasa mbona sasa ukaniambia kwamba unaleta mzungu afu da kaka. Yule mzungu kweli yule?
Ni mzungu. Sasa
Kaka sio mlangi yule.
Kwanza hapo nicheke.
mzungu mzungu yule bwana, unaona? Yaani mambo unajua nini? Kwanza na kupeni hongera.
Asante.
Na kupeni hongera,
Unapopewa hongera, kaa na wewe vizuri.
mmecheza vizuri kipindi cha pili, mmetumia nafasi mbili, Mayele kazitumia nafasi mbili zile mistake ambazo walizofanya, mmepata ushindi.
Kaa hivi. Thank you.
Nasema ndio soka. Siku zote ukifanya mistake mwenzako akizitumia ana win kupata mpira. Mpira ni mchezo wa makosa. Unapotumia makosa mwenzako afutie nafasi akitumia lazima ukubali. Siku zote ambaye akubali kushindwa huyo si mshindani.
All right.
Huo ni mpira. Mpira kuna kufungwa na kushinda na kudraw. Mimi nasema na hapa hongera Yanga.
Asante.
Aziz Ki ni mchezaji mzuri.
Piga makofi.
Morrison kafanya uwezo naye tumemuona uwezo wake, na kikubwa natakia mjipange kwenye klabu bingwa mbele ya safari huko kufanya vizuri zaidi.
Asante. Basi linavyopenda basi atasema.
Kwa hiyo ni kipi ambao tunaona huyu?
Kigelegele, klabu bingwa tunatoboa?
Klabu bingwa, yes of course. I can say we are going to Toboaling. Yes, of course we are here the jirani yangu sema wenzetu mmejaliwa mili sijui kajisahau.
Sema tunaogopa kumsema maana kaonyesha ushirikiano.
Kwa hiyo bwana
Sasa tukimsema
itakuwa noma. Unaona sasa sisi niseme tu kwamba tutatoboa kutokana na kikosi tulichonacho, alafu tunapoelekea kwenye kimataifa ni kwamba sisi Yanga na hawa wenzetu hawa pembeni pembeni leo tunakuwa ni moja. Kuna kauli alizungumza rais wa mpira wetu hapa Tanzania akasema kwamba ile tabia ya kupokea pokea wageni isiwe yani isiyo njema, na ni kweli sio njema. So ila nilikuwa naomba na hawa actually can say na hawa wenzetu angewaambia kwamba masuala ya tumoshimoshi uwanjani tusio tunaonekana tumoshimoshi, maana hata kama ni maombi hizo imani sidhani walisha ilikuwaga sijui agano la ngapi, yaani mtu unapiga maombi mpaka moto unawaka uwanjani, huo ni uongo. Kwa hiyo masuala ya kutuchomea dawa za mbu uwanjani iwe na yenyewe likemewe. Sisi pia wana Yanga, umoja, tushikamane, upendo ndio tuendelee kwa ajili ya kuhakikisha tunayaniki bandara. Oh my God. Tunayaniki Bangala, mlimi hauna mfupa. Ulimi hauna mfupa. Toba. Yes. Tunayaniki Bangala Litombo, tuna Khalid Aucho, tuna Diarra. Ndio maana sijui alikuwa ananibinya, nashangaa kila nikiongea.
Maana kaka nataka kujibu swali.
Unaona bwana? Kwa hiyo tuna wachezaji wazuri sana kiasi kwamba yani moja ya dhambi hapa duniani kwa sasa, wewe mwana Yanga ulioko nyumbani, ulioko same everywhere, uwe kwenye daladala, uwe nyumbani umekaa, uwe ninaongea sauti hii kupitia Super TV ambayo ndio ya TV yetu sisi wana Yanga. Nakwambiaje, mpira una mambo mengi. Wale wakina Mayele wanahitaji mchango wetu. Ninaposema mchango, I don't maanisha the yani dua, sala, maombi, kuwaombea wale wachezaji wetu. Mwenyezi Mungu awajalie afya njema. Kila tunapoingia tunakutana na timu ya aina yoyote, tukaweze kuibuka na matokeo chanya. Na imani Kila mmoja akifanya hilo kwa imani yake ya dini yake, hakika Yanga msimu huu tutakwenda kufanya makubwa mno. Kombe la Afrika linakuja hapa. Believe me what I'm telling you about from my heart. I speak English because I'm a champion. What? When you shangilia the Yanga, English is come yenyewe. You know? Yani Kiingereza kinakuwa kinakuja. Usimalize karo yako eti kutafuta kozi ya Kiingereza. Shangilia tu Yanga, Kiingereza kinakuja chenyewe. For example of really it is me. Yes, I remember ilikuwa mwaka 2016 kama sijakosea kosea kidogo. Mara kwanza nilitoa kauli ya I love you Yanga. Hii tumeipenda wenyewe. Hii ni ya kwetu, pwete na pwete, wacha itue. Sasa nilivyosema I love you Yanga nilikuwa sijui maana yake nini. Kumbe ukishangilia tu Yanga ka Kiingereza kanakuja. Basi nikaja nikafafanuliwa, when you say I love you, yani ninaipenda Yanga. Hii ni ya kwetu. Kwa hiyo nikajikuta kumbe hii. Sasa na kila siku nashangaa naongeza ka point kadogo. Sasa hivi of course. Mara nimeongeza actually. Mara nimeongeza you know what I'm saying. Unaona? Kwa hiyo hata vinyimbo vyangu au nyimbo zangu nikitunga unakuta ninaweka ka Kiingereza kidogo kwa sababu ninaiandikia Yanga yangu, you know. Chama langu Yanga ndilo chama la wajanja, kila siku chama langu mbuga linacha.
Chanja.
You know what I'm saying, you know what I'm saying. Yanga hallelujah. You know what I'm saying, you know what I'm saying.
Naam, huyo ni Kigere bwana, anakwambia ukiwa shabiki wa Dar es Salaam
Hallelujah.
Tukishinda makolo wanaona gele
Young Africans lazima ujue Kiingereza.
Tunaelekea kwenye tumeshinda.
na miji china watoka, yani kama mingedele.
Wananchi tumeshinda. Tuna bonge la ngoma liko YouTube linaitwa Pole Kolo.
Pole koro,
Naonjesha kidogo. Pole pole kolo polo taumia.
pole pole kolo, pole utaumia.
Pole pole kolo polo taumia.
Pole pole kolo, pole utaumia.
Pole pole kolo polo taumia.
Pole pole kolo, pole utaumia.
Hey. Ah, nasema nenda mkacheze mnakochezaga mwaka umsi ya kanyage.
Kigelegele hataki kukumalizia uondo, anakwambia nenda YouTube ili ukaangalie nyimbo nzima.
Acha nimalize. Nenda mkacheze mnakochezaga mwaka umsi ya kanyage.
Hii ni Supa TV, usikae mbali nasi.